Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu, hii ni Galaxy Sports. Nahodha wako ni Rama Handano Finest mjini sina shamba. Niko hapa kujuza kwa kile ambacho kimejiri baada ya Young Africans kuchafua hali ya hewa. Lakini usisahau nyuma ya kamera yuko mtumbari Simon Manager. Bana, cheka kama zuri. Bana, Young Africans ameshatoa waraka wao mzito kweli kweli ambao umeitetemesha nchi baada ya kushikilia msimamo wao na kushindilia kwamba hatuchezi mechi yao, hawachezi kwa namna yoyote ile. Bana, kama ushawahi kusikiaga sentensi wasomi wanapenda kusema by any means, ndio hicho hicho kifanya Young Africans, hatuchezi by any means, kwa namna yoyote ile hawachezi. Ndio kitu miongoni mwa statement ambayo mimi nimeishikilia sana. Lakini kingine wanasema hawachezi mechi namba 184 kwa sababu ya kuhakikisha wanarejesha msimamo jinsi ambavyo wanahitaji bodi ya ligi na TFF wafuatilie sheria, kanuni na miongozo ambayo wameiweka wao wenyewe isivunjwe kiholela. Lakini pia sababu nyingine ambayo wameitoa ni baada ya Young Africans kuona kuna viashiria vya upendeleo kwa baadhi ya timu, hususan ni baada ya mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa kumalizika juzi katika uwanja wa KMC Complex na kuonekana mwamuzi Kefa Kayombo kama na upendeleo mkubwa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wameviandika pale kwa kufafanua kwa utaratibu. Ni vitu kama, lakini pia wao wana viashiria vingi sana ambavyo wanavizungumza vinavyoashiria kwamba Simba inabebwa ama kuna timu ambazo zinapendelewa. Kwa hivyo binafsi wao hawapo tayari kuendelea kuvumilia mambo hayo ambayo yanaendelea kufanyika. Bana, kwangu mimi hili swala ambalo walifanya Young Africans baada ya kupeleka kesi CAS na kurudishwa waje waianzie kesi yao kwenye bodi ya ligi na TFF, na wao wamegoma Young Africans kwenda kwa sababu hawana imani na bodi ya ligi na baadhi ya viongozi wa TFF hawana imani. Sasa katika hii scenario ambayo Young Africans wameitengeneza, nahitaji kukuambia kitu gani? Mimi ninachokiona cha kwanza, Young Africans wameingia aibu, wanaona aibu baada ya kurejeshwa na CAS kuja kuianzia kesi yao katika mamlaka husika, kuambiwa kwamba sawa, malalamiko yenu tumeyapokea, lakini kuna stage mmeruka, kuna stage mtakuwa mpitie kwanza ndio mfike huku kwetu, ambako ni stage gani? Young Africans ilibidi wapeleke malalamiko yao kwa bodi ya ligi na TFF, kesi yao ifuatiliwe, ikishindikana ndio waondoke waende CAS. Wamerejeshwa, Young Africans pia wamegoma. Sasa hiki ambacho Young Africans wamekitengeneza, kwangu mimi, wao nadhani wanaona aibu kwa kile ambacho kimetokea. Hiko ni cha kwanza. Lakini kingine, kuna ile nguvu ya mashabiki ambao walikuwa wanaanikiza sana hatuchezi na jezi wakaprint. Kwa hivyo Young Africans sasa hivi wanafanya maamuzi kwa mihemko kwamba wanaona tukisema tucheze hii mechi vipi wanachama wetu ambao tuliungana nao tukasema tuwaambie hatuchezi watajisikiaje? Ndio kitu pekee ambacho Young Africans wamekishikilia na wanaamua kufanya hivyo. Lakini kitu kingine mimi naweza nikasema kwamba viongozi wa Young Africans wanafanya kazi zao wanafanya maamuzi ya kitoto sana, kwa sababu sheria, haki ya mwanachama na shabiki wa Young Africans ni Young Africans ikiwa inacheza uwanjani. Young Africans, mashabiki wanahitaji kuiona Young Africans ikiwa inacheza mpira, inapata matokeo, inafanya vizuri, sio kutokucheza kwa kupandikiza sumu ya hatuchezi, tupo tayari kucheza kushushwa daraja. Come on guys, huo ni utoto ambao Young Africans mnaofanya katika uongozi wenu ukiongozwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Lakini kingine ambacho mimi naweza nikakizungumza ambacho Young Africans wanakifanya, kama wao wanasema hawana imani na bodi ya ligi, kama wao wanasema hawachezi, hawana imani na TFF na viongozi wengine wakiwataja kwamba hawaridhishwi na kile ambacho kinafanyika. Ukishasema huna imani na bodi ya ligi, ukishasema huna imani na TFF, ni moja kwa moja wewe hauna imani na mamlaka husika ambayo inashikilia dhamana ya kuendesha michezo mbalimbali michezo katika nchi yetu ya Tanzania. Michezo hiyo ni Ligi Kuu NBC Tanzania Bara, kombe la CRDB ambayo ni kombe la TFF na makombe mengine ambayo Young Africans tayari wameshiriki. Unaposema huna imani, direct meaning, maana ya moja kwa moja ni kwamba unahitajika pia kuacha kushiriki mashindano hayo ya ligi kuu, kuacha kushiriki kombe la CRDB ambalo linashikiliwa na TFF. Young Africans wanatakiwa kuacha. Si mmenielewa? Kwa hivyo unaposema tu hatuna imani na viongozi wa bodi ya ligi na TFF, Hiyo ndio general meaning, hiyo ndio maana kubwa ya moja kwa moja ambayo mnaitengeneza nyie kama viongozi wa Young Africans kwamba hampo tayari kucheza ligi kuu, hampo tayari kucheza kombe la CRDB, lakini pia mnatuambia moja kwa moja tena wazi, mmetoka hadharani kwa kusema kuwa hampo tayari mpo tayari kushushwa ligi, I mean kutoshiriki ligi kuu kwa msimu ujao. Mpo tayari kupokonywa alama tatu wakapewa Simba Sports Club, kwa maana mchezo uko mbioni kupangwa ni lini utachezeka. Lakini kingine pia mpo tayari kupokonywa alama 15 na mpo tayari kushushwa ligi. Young Africans ndio kitu ambacho mnakizungumza, ndio vitu ambavyo mnazungumza nyie. Kirahisi tu mnaweza mkaona kwamba let's take it easy, kwa mkaamua tu kufanya hivyo, mkaanikiza katika mitandao ya kijamii, mkatoka mbele za watu mkazungumza hatuchezi na mashabiki wenu, mkaprinti na jezi hizo mkaandika hatuchezi na mechi mkaitaja 184 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ndio nawauliza, mpo tayari kushushwa daraja? Mpo tayari kupokonywa alama 15? Mpo tayari Simba pewe alama 3? Kwa sababu TFF na bodi ya ligi wanayo mandate ya kupanga tarehe ya mchezo. Na kama Young Africans mnasema nyie mnafanya hivyo ili kanuni na sheria na taratibu ambazo zimewekwa katika mpira wetu wa Tanzania zifuatwe, mbona nyie ndio watu wa kwanza ambao mnaongoza kwa kubebwa na kupendelewa na marefa? Mbona Ibra Bacca aliwahi kufunga goli la mkono na likaachwa? Mbona kwenye mechi ya dabi ambapo Young Africans alishinda goli moja, refali akiwa Ramazan Kayoko, mbona nyie mlipendelewa na Ramazan Kayoko? Mbona hamkusema TFF na bodi ya ligi hawafuatilii kanuni na taratibu zilizopo? Mbona hamkusema kwamba marefali wanawapendeleeni? Au ndio hii sheria kwa Young Africans haikati, mnataka ikati kwa wenzenu? Akili kichwani brother, akili kichwani. Hicho mnachokifanya Young Africans ni utoto. Hicho mnachokifanya ni utoto. Yaani haingii akilini. Young Africans na Simba Sports Club, hizi ndio timu ambazo na zenyewe bila kuficha zinaongoza sana kwenye masuala ya kusema kwamba kubebwa, yani zinaongoza. Tunaona mara nyingi kuna maamuzi yanatoka ni ya hovyo kabisa, lakini hutokuja kuwasikia Young Africans wakisema, hutokuja kuwasikia Young Africans wakiandamana, tumependelewa sisi, tunataka tupokonywe hizi alama, tumependelewa. Lakini sasa kwa sababu hii imetokea kwa wao wao, ndio maana wamesimama kidete, oh, hatuchezi, hatuchezi, tupo tayari kushuka daraja. Wamesusa kwa kifupi, mnasusa. Bana, yangu mimi ni hayo, lakini nawaambia kabisa Young Africans uongozi wenu unaongoza kitoto, mnaongozwa kwa mihemko, na yani mnachokitaka nyie ni kuipanda kichwani mamlaka ya soka, muonekane nyie ndio mna nguvu kushinda mamlaka. Kama hamna imani ya moja kwa moja na mamlaka ya soka Tanzania, basi hatuhitaji na nyie kuwaona mcheza mchezo wowote ule wa ligi kuu ama ile nusu fainali ya kombe la CRDB ambalo linasimamiwa na TFF. Hayo tu ndo ambayo mimi yalikuwa yananisokota kwenye moyo wangu, akaamua ngoja nikanene na Watanzania wenzangu. Mimi nakuachia katika uwanja wa comment, wewe utaniambia kwa wewe maamuzi ambayo wanafanya Young Africans. Mimi binafsi naona ni utoto fulani ambao wanaucheza. Wewe kama Mtanzania ambaye unafuatilia Galaxi Media kupitia kipindi chako hiki cha Galaxy Sports, niambie hapo chini maamuzi ya Young Africans, wewe unaungana nao moja kwa moja au unaona kitu gani ambacho wao wanakifanya kina manufaa gani katika mpira wetu wa Tanzania? Mpaka kufikia hapo bana, sina la ziada. Mimi ni Rama Handano Finest mjini, sina shamba. Nyuma ya kamera alikuwepo Simon manager. Bana, bye bye.